Elisha, washa mic Elisha.
Habari za wakati huu mtazamaji unayefuatilia matangazo haya popote ulipo, karibu katika matangazo yetu ya moja kwa moja yanayokujia kutoka uwanja wa kumbukumbu wa hayati Abeid Aman Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hayati Abeid Aman Karume. Unayemuona aliyebebwa na ndege iliyotua hivi sasa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa amewasili hapa Zanzibar, na shughuli kubwa ni ziara ambayo anataraji kuianza rasmi hii leo, lakini kubwa ni maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, mapinduzi ambayo yalifanyika tarehe 12 ya mwezi Januari mwaka 1964 hapa Zanzibar, kubwa ikiwa ni kuhakikisha Wazanzibari wanakuwa katika hali ya amani, wakitekeleza majukumu yao bila unyonywaji na dhuluma nyingi tu ambazo walikuwa wakikumbana nazo wakati huo kabla ya mapinduzi. Ni miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambapo tarehe 12 mwezi huu wa Januari 2020 anatarajiwa kufikia kilele chake hapa Zanzibar katika uwanja wa Amani ulioko hapa Unguja. Naam, mtazamaji unayefuatilia matangazo haya na msikilizaji wa TBC Taifa, ndivyo ambavyo Rais Dr. John Pombe Magufuli anavyotaraji kuwasili, na dalili zinanionyesha kabisa kabisa kwamba yupo mahali hapa na atashuka punde tu, na viongozi mbalimbali wapo kwenye eneo hili kwa ajili ya kumpokea makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Namuona Balozi Idi akiwa karibu kabisa na lango ambalo anataraji kushukia Rais Dr. John Magufuli kwa ajili ya kumpokea, akiwa mwenyeji moja ya viongozi wanaoongoza Zanzibar yuko hapa, lakini pamoja naye wako viongozi mbalimbali ambao tutawashuhudia Tutashuhudia punde tu mara baada ya rais kuwasili na kisha kusalimiana nao kwenye eneo hili. Ni katika shamra shamra za kuelekea naam, Rais Dr. John Pombe Magufuli ndivyo anavyowasili na msafara wake tayari kabisa kwa shughuli ambazo ziko mbele yake kwa ajili ya ziara yake anayoifanya hapa Zanzibar. Anasalimiana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, na naenda kusalimiana na viongozi mbalimbali salimiana na viongozi mbalimbali ambao wamewasili. Waziri Mkuchika yuko hapa, anasalimiana na Waziri Mkuchika, anasalimiana na viongozi wengi tu wako mahali hapa kwa ajili ya kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na viongozi wanaonesha ni wenye bashasha na furaha, shasha na furaha kabisa kumpokea kiongozi wao ambaye amekwisha wasili tayari kwa shughuli ambazo atakuwa akizitekeleza kwa siku ambazo atakuwa katika visiwa hivi vya hapa Zanzibar. Atakuwa katika visiwa hivi vya hapa Zanzibar, na ndivyo amekwisha wasili namna hiyo. Anasalimiana na mkuu wa majeshi hapa nchini Jenerali Mabeyo, Jenerali Venance Mabeyo, salimiana na kamanda IGP, mkuu wa jeshi la polisi, salimiana na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama walio katika mapokezi haya, salimiana na kamishna jenerali wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye, anasalimiana na kamishna jenerali wa uhamiaji Dr. Makakala, anasalimiana na viongozi mbalimbali walio katika eneo hili ambao wamefika kwa ajili ya kumpokea nam. Na sasa anasogea kwenye eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya burudani mbalimbali. Anafurahia ngoma ambayo iko mbele yake hivi sasa, ikiwa ni burudani iliyoandaliwa kwa mapokezi yake kwa siku ya leo. Naonekana akifurahia pamoja na makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi. Wanafurahia burudani hii ya ngoma iliyoandaliwa kwa ajili yao. Anakuja kwenye kikundi kingine cha burudani kinachotumbuiza hivi sasa mbele yake, vikiwa ni vikundi vilivyoandaliwa kwa ajili yake. Furahia mzee mmoja hivi ambaye anacheza kwa ustadi mkubwa kabisa. Ni furaha, ni furaha na raha. Anawapungia baadhi ya viongozi, wa Chama cha Mapinduzi CCM waliofika na wanachama. Safi, amekwisha maliza na sasa anaondoka kuelekea katika eneo lingine kwa ajili ya kuzungumza na watu wengine. Na mtazamaji unayefuatilia matangazo haya na msikilizaji unayefuatilia kupitia TBC Taifa, hivi ndivyo ambavyo Rais Dr. John Pombe Magufuli alivyowasili katika eneo hili la uwanja wa kimataifa kumbukumbu ya Abeid Aman Karume, uwanja uliopo hapa Zanzibar. Aha, amekwenda kumpa zawadi moja ya wazee ambao wamecheza vizuri kabisa kwenye vikundi hivi ambavyo vinatumbuiza hapa, na anaendelea kuwatunza watumbuizaji wengine. Tayari sasa anaondoka kuelekea katika majukumu mengine. Ndivyo ambavyo utaendelea kufuatilia yale ambayo yanajiri katika ziara hii Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. John Pombe Magufuli.